Bondia Mtanzania Karim Mandonga Julai 7, 2023 katika mji wa Kahama atapanda tena ulingoni katika pambano ambalo sio la ubingwa, la utangulizi, lakini atakuwa anamsindikiza Isa Simba katika pambano hilo. Lakini kubwa ni kwamba kitu ambacho kimewavutia wengi, Mandonga ameitambulisha ngumi yake mpya ambayo ataenda kuitumia hapa, inaitwa Kitimbwi Yaya. Hii ni ngumi ambayo anasema yani wakati bondia anapima uzito zinapigika, wakati bondia pambano linaisha zinapigika, anatangaza bingwa zinapigika, kila anapokutana bondia zinapigika. Yani ngumi hii ugomvi wake hauishi mpaka mmoja anapoteza maisha. Ndio Karim Mandonga amezindua ngumi hiyo.
Bwana, kwanza cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pia kukutana na ndugu zangu wote waandishi wa habari na tukiwa na mdhamini wetu baba Mzee Mlundwa ambao walituweza kutupigania sisi mabondia tufike mbali zaidi. Cha pili pia natoa shukrani kubwa kwa Watanzania wote, Mwenyezi Mungu awape nguvu, waendelee kutufuatilia na waendelee kutuangalia na waendelee kutusupport katika mchezo wa boxing. Ya, kwa maana mimi Karim Mandonga Mtukazi na kwa sina haja sana kujitambulisha jina kwa sababu ni mtu ambayo tayari nimefahamika. Wanasema kazi ni kipimo cha utu, Mandonga Mtukazi kitambulisho cha taifa la Tanzania. Wakazi wengi sana wa Tanzania wanajua kabisa Mandonga kwa sasa hivi alipofikia hana uwezo wa kwenda sehemu nyingine yoyote zaidi ya Dar es Salaam Tanzania. Sasa hilo swala tusiliweke sana akilini na tusilikubali sana kwenye jamii. Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Yaani tukishasema Mandonga Mtukazi mtu wa kazi, kokote pale Tanzania hii, nje ya Tanzania, iwe kijiji, kitongoji, Mandonga anahitajika afike kwa bidii sana, kwa sababu wanamsapoti wote hawapo mjini. Wanamsapoti Mandonga Mtukazi wapo vijijini, wapo na mijini. Kwa hiyo kila walipokuwa wananchi kokote pale, kasoro kwa wanyama ndio sitaweza kwenda, lakini kila wanapokaa wananchi mi lazima nifike. Sasa basi PST Promotion ambao wao wamesimamia pambano hili, na pambano hili litafanyika Kahama wakiwa wadhamini Big Joa. Sawa? Ya, Making Joa. Hawa Making Joa ni wachimbaji wa madini. Kwa hiyo wao ndio wamesimamia pambano hili litakuwepo hapo Kahama. Kwa hiyo wakazi wa Kahama na wataarifu, Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Bwana, nakuja kuhamasisha ngumi ndani ya Kahama na wakawa wakijua Mandonga si kuhamasisha tu, lazima nionyeshe mambo yangu ya ajabu. Nina ngumi ambayo nilikuwa naiongelea juzi kwenye vyombo vya habari. Hii ngumi inaitwa Kitimbwi Yaya. Hii ngumi Kitimbwi Yaya ni ngumi yenye masakata mazito sana. Hii ngumi wanasema hii ngumi ina hatari kubwa, kwa sababu kama ni ugomvi wa familia, bwana, ugomvi hauishi mpaka mmoja apoteze maisha. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi kaja na hii slogan Kitimbwi Yaya. Kwa hiyo Kitimbwi Yaya tutakwenda kuinoa Dodoma, na baada ya kuinoa Dodoma sasa wakawa wakijua wakazi wa Kahama, Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Bwana, nakuja. Alafu sijawahi kupoa na sijawahi kuwa mnyonge katika maisha haya ya Tanzania. Nitakuwa mnyonge ndio ikawa nitaumwa. Na wakawa wakijua wakazi wa Kahama wataangalia yale yote walikuwa wanayasikia. Hakuna sugunyo, hakuna ndoige wala peresu peresu. Sasa nimekuja na ngumi mpya inaitwa hiyo slogan Kitimbwi Yaya. Kitimbwi Yaya ni ngumi yenye masakata mazito. Yaani bondia anatakiwa kwenye kupima anapigika, ulingoni refa katangaza ubingwa, bado anapigwa tena vile vile. Na tukishuka chini ugomvi unaendelea. Hiyo ndo Kitimbwi Yaya, ni ngumi yenye masakata mazito. Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Bwana, japo sitakuwa main card, lakini naenda kuwakilisha, naenda kuhamasisha mchezo wa boxing Kahama nikiwa na professional boxer ambao atatetea mikanda yake na taji lake kwa taifa hili la Tanzania. Yoyote anayokuja atake anapigwa, anataka anapigwa. Ya, nashukuru sana Watanzania wote wanaotuangalia wajue Mandonga Mtukazi tarehe mwezi wa 7 tarehe 7 sikukuu ya Sabasaba. Bwana, tuko Kahama hapo. Tunahamasisha mchezo wa boxing, hakuna kurudi nyuma.
Huu ni mwendelezo wa pambano ambalo kubwa tunafanya Kahama. Kama mnavyoona tunao mabingwa wawili hapa. Kuna bingwa wa UBO wa kimataifa na bingwa wa PSC ambaye ameshinda ubingwa wa Kenya kwa kumdunda Lukiamizi ya Uganda. Sasa sisi tumeona kwamba Kahama watu wasione, wanawasikia tu Mandonga Mtukazi, wanadhania kwamba anacheza Dar es Salaam tu, anacheza Kenya na hata kijijini haendi. Anaenda popote pale Tanzania watu wanapomhitaji. Na hii kampuni ya Makijoa Company Limited ndio inaidhamini PSC Sports Promotion iweze kufanya hili pambano. Hao ni wachimbaji wa dhahabu.
Lakini kwa sababu wanapenda michezo ndio wamejikita kutusaidia kwenye hili pambano ili kila kitu kiende sawa. Kuta maboksa wote watasaini mikataba leo kama utaratibu unavyosema, watasaini kwenye kamisheni ya ngumi wakiwa chini ya chama chao cha mabondia. Na tukitoka pale utaratibu unavyokwenda, PSC Sports Promotion itafahamisha chama cha mapromota, then itakuweka usahihi kwa kuomba rasmi kibali cha kamisheni. Kwa hiyo utaratibu utakuwa ndio hivyo, na pambano hili litakuwa tarehe 7 Kahama. Tunataka watu wa Kahama wajue kwamba Mandonga mtu kazi atampiga mtu au atafanyaje. Na vile vile Isa tumemtafutia bondia ambaye anakaa South Africa lakini ni Mkongo, atakayocheza kwenye ile pambano. Kwa hiyo kwa kifupi kila kitu kinaenda sawa sawa na tunategemea pambano litafanyika siku ya 7/7.
Mimi naitwa Isa Simba, Isa the Lion King. Nasemaje? Simba amerudi mjini, kumekucha sasa. Huyu Msouth Africa Mkongo dawa yake imefika, yani nakuja kukupigia mtu kama Mandonga alivyosema, atake anapigwa, asitake anapigwa. Yani hapa tunaua, yani tutampiga kuanzia kwenye kupima na tutampiga refa akitangaza matokeo na akishuka tunampiga tena vile vile. Kwa hiyo wana Kahama, Shinyanga, Tanzania, lazima ubingwa ubaki nyumbani. Ndio naenda kutetea ubingwa wangu huu hapa awamu hii, kitaeleweka. Naua. Nishawambia Mandonga ninaye hapa, mtu kazi, mtu wa kazi. Kazi tunaenda kuifanya Kahama, hawatoamini wa Tanzania. Uhakika na ni ukweli.